Asma Jumaa, nipo na Alex Ngereza, mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara. Alex Ngereza, habari yako?
Niko vizuri.
Uko poa kabisa.
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Kuna posti uliposti ukisema kwamba wapinzani ambao wapo na klabu ya Simba ni wepesi, hivyo basi Young Africans wangekuwepo katika lile kundi la Simba, basi tayari sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine kwamba wameshafuzu robo finali. Umeona nini katika kundi la Simba kupelekea kwamba kusema Young Africans angekuwa katika kundi la Simba basi tayari sasa hivi angekuwa washatoboa?
Nimeangalia mechi zote za grupu la Simba. Sikuona mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Na Simba mwenyewe ameshindwa kushinda kwa sababu yeye mwenyewe tu ana matatizo yake mengi, ukiacha yale matatizo ambayo wapinzani wanayo. Na zile timu ambazo ziko kwenye kundi moja na Simba, ingekuwa ndo kundi ambalo labda tunamchomoa Simba tunamweka Yanga, ingekuwa Yanga ameshinda zile mechi zote. Kwa sababu zile timu zote kwenye kundi la Simba zina matatizo mengi ambayo hayapo Yanga. Na Yanga wana ubora mkubwa kuliko zile timu ambazo ziko kwenye kundi la Simba. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la Yanga kushinda mechi zote kama angekuwa kwenye kundi ambalo yupo Simba Sports Club. Na hata Simba yenyewe ingekuwa labda ni ile Simba ya msimu uliopita ya Fadlu Davids na namna ambavyo timu za kwenye kundi lake zinacheza, Simba alikuwa na uwezo wa kufuzu, wa kushinda, angekuwa na uwezo wa kushinda mechi zote kabisa. Yaani ile Simba mwaka jana tuna ile performance yake tungeitoa hapa tukaja tukaipaste kwenye Simba ya msimu huu. Mimi nakwambia Simba alikuwa amekuwa tayari mpaka sasa ameshinda mechi zote, lakini sasa hivi inashindwa kushinda kwa sababu wao kwanza kama timu wana matatizo yao na wapinzani wao pia wana matatizo yao. Lakini sasa matatizo ya wapinzani wa Simba walau afadhali kuliko matatizo walionao wapinzani wa nani? Kuliko walionao Simba wenyewe. Yes. Kwa hiyo nimetazama mechi zote, ndio maana nikadiriki kusema walau wapinzani wa Simba ni dhaifu kiasi kwamba wangekutana na Yanga, Yanga angeshinda mechi zote kwenye kundi lile ambalo Simba yupo.
Simba Sports Club wamepoteza mechi mbili mfululizo. Shida iko wapi ndani ya kikosi chao? Wachezaji waliokuwepo ndani ya kikosi hawana quality ya kuchezea klabu ya Simba au tatizo lipo kwa huyu manager Dimitar Pantev ambaye wanaye kwa hivi sasa?
Simba wana matatizo makubwa matatu. Tatizo la kwanza, meneja Pantev ni tatizo namba moja.
Tatizo.
Kwa sababu meneja Pantev inaonekana hawajui vizuri wachezaji wake, ndio maana hata kwenye selection tu ya kikosi nani aanze nani aanzie benchi ameshindwa kufanya hicho kitu. Na nilikuwa nikizungumza mara nyingi kwamba moja ya vitu ambavyo vitaitafuna Simba ni kuwa na meneja ambaye hawatambui vizuri wachezaji wake. Na huyu ndo anasababisha Simba inapita kwenye changamoto ambazo tunaziona sasa hivi, especially kwenye matokeo kupatikana. Ukiangalia Simba inatengeneza nafasi lakini wanashindwa kufunga kwa sababu anapishanisha wachezaji. Morris Abraham mara nyingi unakuta akicheza na Jonathan Sowah anaelewana vizuri. Lakini unakuta mwalimu anapishanisha, kuna muda huyu ameanza, kuna muda ameanzia bench. Kwa mfano mechi ya Stade Malien haingii akilini. Morris Abraham ndo winga ambaye yuko kwenye fomu nzuri kwa sasa, unamwanzisha bench. Jonathan Sowah ndo mshambuliaji ambaye yuko kwenye fomu kwa sasa, unamweka bench. Alassane Kante ndo kiungo wa Simba ambaye kidogo anaonekana kufanya kitu kikubwa, unamwanzisha bench. Unataka ushinde mechi gani wewe? Hata ukiingiza kipindi cha pili watakusaidia nini? Na ukiingiza kipindi cha pili kushinda bado itakuwa ngumu, kwa sababu wale sio Majimaji, wale sio Mashujaa, wale sio JKT, wale ni Stade Malien. Stade Malien ni timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara. Wana experience kubwa, wanajua namna ya kumanage game, wanajua namna gani wa manage dakika 15 za kwanza, wanajua namna gani wa manage dakika 20 za pili za kwanza, wanajua namna gani wa manage kipindi cha kwanza, na wanajua namna gani wa manage kipindi cha pili, kitu ambacho hukioni kwa Mashujaa, hukioni kwa JKT, hukioni kwa Coastal Union. Kwa hiyo kwenye ligi unaweza ukawa na the same squad ya Simba ile ile ikashinda mechi za kwenye ligi, lakini ikashindwa kushinda mechi za kimataifa kwa sababu mwalimu anashida, kwa sababu quality ambayo inapatikana kwenye ligi na namna ya kumanage mechi za kwenye ligi ni tofauti na quality inatoka kwa mashindano ya kimataifa, lakini pia hata namna ya kumanage mechi za kimataifa pia ni tofauti. Kwa hiyo mwalimu anaweza akakosea kupanga kikosi kwenye ligi akashinda, lakini ukikosea kupanga kikosi kwenye mechi za kimataifa ni ngumu kushinda. Ndio kitu ambacho kinaiathiri Simba. Hilo ni tatizo namba moja. Tatizo namba mbili, wachezaji. Wachezaji wa Simba ni kama wamelala. Wameshindwa kuipigania nembo ya klabu ya Simba.
Wanacheza kama vile hawajalipwa mishahara, wanacheza kama vile hawajala, mipira wanapoteza kirahisi, concentration kwenye mchezo ni ndogo sana. Sasa unajiuliza, hawa wachezaji wanajiandaaje? Yaani wao wakienda kwenye mechi wanafikiria nini? Simba sio kwamba ni wachezaji wabaya sana, hapana. Simba ni wachezaji wazuri, lakini hawajawa tayari kupambana kwa ajili ya timu yao. Naamini wangekuwa wako tayari kupambana kwa ajili ya Simba Sports Club, wangeshinda mechi hizi na wangefanya Simba kuendelea kuwa timu tishio barani Afrika. Lakini wao wanaonekana bado hawapo tayari kwa ajili ya kupambana, ndio maana Simba inapata shida kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ili Simba washinde mechi zinazofuata, kwanza wachezaji watambue nini wanakifanya uwanjani. Pili, watambue thamani na ukubwa wa nembo ya klabu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Wakivijua hivyo vitu, naamini wana uwezo wa kushinda hizi mechi vizuri bila shida yoyote ile. Tatizo la tatu ni uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba unaonekana umejigawa na ndio unapelekea timu pia inajigawa. Mara wanaitana hawana viongozi wao wanaitana hawana wana matatizo ya akili, afya, wana matatizo ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Wanaitana wana afya ya akili. Kwenye mkutano mkuu juzi nimeona wanaanza kurushiana maneno ambayo haeleweki eleweki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Kwa hiyo bado management ya Simba haijaweza kuunganika kwa pamoja na kujua nini wafanye kwa ajili ya klabu yao. Kuna kauli moja alizungumza kocha Hemed Suleiman Morocco. Alisema Simba ina wachezaji wazuri, lakini inabidi watu waungane, waondoe makundi makundi ndani ya timu. Wakiwa kitu kimoja watapata matokeo mazuri. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika pale. Management lazima ijiunge vizuri. Ikijiunga vizuri itawasaidia wachezaji na coach na benchi la ufundi kupata matokeo ambayo ni mazuri. Hakuna timu ambayo itakuwa imara kama haitakuwa na viongozi wazuri. Ili timu iweze kuwa imara, lazima iwe na viongozi wazuri. Sasa Simba inaonekana viongozi wake ni kama hawako vizuri, ndio maana tunaona changamoto hizi zinatokea.
Tofauti ya viongozi wa Simba na Young Africans ni upi?
Tofauti sasa ni itakuwepo tu kuanzia kwenye majina na nini na kwenye utendaji. Sasa kwenye utendaji kuna vitu vingi ndani yake. Kwenye utendaji, Yanga mwenye mamlaka ni mmoja ambaye ni rais wa club. Bodi si viongozi wa bodi si ni wote wako chini ya rais. Rais ndo anaamua kila kitu. Pale Simba kuna mwenyekiti wa klabu, kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye anatoka upande wa wanachama. Kwa hiyo wa upande wa mwekezaji, ukishaangalia tu hapo kwenye utendaji lazima kuna controversial zitatokea. Na kwa sababu mchakato pia mabadiliko hujakamilika, lazima kuwepo na changamoto nyingi ndani yake. Kwa hiyo wao kwenye management bado kuna namna wanatofautiana na Yanga kwenye utendaji, kwa sababu kila mmoja anaweza kujihisi kwamba ana uwezo wa kutoa sauti. Lakini kwa upande wa Yanga ambaye ana uwezo wa kutoa sauti ni mmoja ambaye ni president. Wengine wote watafuata kile ambacho president anafanyaje? Anakisema. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio tofauti tu ndogo, lakini kuhusu maono kuna watu wa Simba ambao wana maono makubwa. Kwa mfano mtu kama Barbara Gonzalez ni mmoja wa watu wenye maono makubwa sana. Crescentius Magori ni mtu mwenye maono makubwa sana. Lakini sasa kuwa na maono makubwa ni jambo la kwanza, kutekeleza ni jambo la pili. Kwa hiyo kwenye utekelezaji unahitaji kidogo mtu mwenye roho ya paka ambaye ni risk taker, mtu ambaye anaamini kwamba napaswa kutoa mtu fulani na kuingiza mtu fulani bila kujali nini kitatokea. Kwa hiyo Simba wanakosa mtu ambaye ni risk taker kwenye klabu yao. Wanakosa kiongozi ambaye ataamua kujitoa mhanga kwa ajili ya watu wengine.
Turejee sasa katika mechi ya Jumapili, Stade Malien dhidi ya Simba. Zilikuwa dakika 90 za namna gani kwa upande wako Alex ulivyozitizama?
Kwanza ilikuwa mechi ngumu kwa Simba kwa sababu Simba hapo organized vizuri. Simba walidominate match. Walitengeneza nafasi nyingi, lakini walishindwa kuzitumia kwa sababu ya vitu kadhaa. Kwanza, concentration ya wachezaji, pili, muundo wa kiuchezaji, tatu, umakini. Ambao ndo hiyo tunasema ukikosa concentration nzuri ya kitu unachokifanya, automatically pia na umakini unafanyaje? Unapotea. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimeiathiri sana klabu ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien. Lakini naamini kwamba Simba ana uwezo wa kuamka. Yaani mimi ni mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba hawatafuzu robo finali.
Kwa nini?
Katika vitu ambavyo siviamini ni hili ambalo watu wengi wanalizungumza kwamba Simba hatafuzu robo finali. Mimi siamini hili.
Kwa nini hauamini Alex?
Kwa sababu naamini Simba bado ni timu bora. Yaani Simba ataenda kulala Simba naamini.
Umeona nini?
Mimi naamini kwanza Simba anafuzu robo finali, anaenda robo finali. Naamini Ataenda kulala kiulalo ulalo na ES Tunis, atamburuza alama 6 atapata.
Yaani ataondoka na alama 6 nje na ndani kwa Esperance de Tunis.
Naamini. Yes, naamini hiyo.
Esperance de Tunis hii yale kwamba ni wadhaifu kinamna hiyo.
Ndiyo, naamini Simba atapata alama 6. Yes, naamini Simba yani hapo tuachane na udhaifu au nini. Simba atapata alama 6 kwa ES Tunis. After hapo atakuja kulala kiulalo ulalo na nani hapa na Stade Malien hapa nyumbani. Atapata alama 3, zitakuwa 9. Ataenda kupata sare pale nani? Pale Angola. Atafikisha alama 10, atafuzu kwenda robo finali.
Hii Esperance de Tunis nje ndani hii inatia mashaka.
Wewe unapata mashaka, mimi sina mashaka. Mimi nimeona ES Tunis wakiwa wanacheza game zao kadhaa. Bado nao wanaungaunga. Nimeona mechi na Atletico, nimeona na Stade Malien wanaungaunga.
Hawatishi.
Yaani nao hawapo kwenye ule ubora ambao walikuwa nao 3 seasons zilizopita. Bado ni timu ya kawaida ambayo Simba wana uwezo wa kulala nayo vizuri bila shida yoyote ile.
Baadhi ya wachambuzi wanaongea kwamba Yakubu Suleiman ndani ya wekundu wa Msimbazi pengine hakustahili kuwepo pale. Kwa upande wako Alex, ni kweli Yakubu Suleiman ndani ya wekundu wa Msimbazi hawezi kushindana hata na?
Lakini anahitaji kupata experience ya kuwepo Simba. Nadhani Yakub Suleiman, tutofauti kitu kimoja, ubora wa mchezaji na experience. Yakubu Suleiman ni mchezaji bora ambaye ana uwezo wa kucheza Simba, lakini anahitaji kupata experience ya kutosha ya kucheza hapo kwenye klabu ya Simba ili kuweza kuhandle pia pressure ya Simba. Kwa hiyo mimi changamoto ambayo naiona kwake sio kwamba hawezi kudaka. Anaweza. Lakini ambacho kinamsumbua ni kukosa experience. So ikifika time akiwa na experience ya kutosha, na mimi atakuwa ni miongoni mwa golikipa bora ambao Simba wanaweza wakaja kuwatumia kwenye miaka miwili mitatu inayokuja mbele.
Tuje upande wa pili wa Young Africans ambapo huyu amecheza na FAR Rabat kule nchini Algeria na kuweza kuondoka na alama 1 na kuwapelekea kuwa wa pili katika grupu lao kwa alama 4. Young Africans bila Djigui Diarra. Tuanzie hapo.
Of course Yanga bila Djigui Diarra inaishi. Itaishi. Yaani hata kama Djigui Diarra ataondoka itaishi. Lakini Djigui Diarra ni moja magolikipa bora sana ambao naamini kwamba Yanga inawahitaji kwa kiasi kikubwa sana. Naamini kwamba bila Djigui Diarra pia golini Yanga kuna wakati inaweza ikapata shida kidogo. Lakini sio kwamba haiwezi kuishi bila yeye. Yaani Djigui Diarra hawezi kudumu Yanga milele. Kuna wakati wake utafika ataondoka na Yanga itaendelea kudumu tu na watapata golikipa mwingine ambaye anaweza kaa ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko Djigui Diarra. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba, Yanga wana uwezo wa kuishi bila Djigui Diarra, lakini kwa kipindi ambacho ataondoka watapitia kipindi cha mpito kama cha miezi miwili mitatu fulani ya kupata shida, lakini naamini kwamba wana uwezo wa kurejea kwenye ubora na wakafanya vizuri, wakauonesha uwezo mkubwa. I believe on that.
Maneno ni mengi na wengine wakisema kwamba Young Africans kwa hichi ambacho wanachokiona basi dalili za wao kufuzu robo finali zipo, lakini wengine wakisema kwamba wana mechi dhidi ya Al Ahly, wanaenda ugenini kwa Al Ahly, wanarudi naye tena hapa Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mechi ya namna gani? Pengine mechi hii ndo itaamua Young Africans kweli anaweza kaenda robo finali au nao mambo atakuwa ni
Yanga sasa hivi asipoenda robo finali ni uzembe wake tu, lakini uwezo wa kwenda robo finali anao. Ana alama 4 kwenye kundi. Naamini atamfunga JS Kabylie hapa nyumbani, atakuwa na alama 7. Naamini kwa Al Ahly hawezi kufungwa mechi zote. Kuna mechi moja atashinda na mechi moja atapoteza, au atatoka sare mechi zote mbili. Lakini kwamba atashindwa kufuzu sioni kama Yanga anaweza kushindwa kufuzu mpaka sasa kwa alama ambazo amekusanya. Na uzuri amechukua alama 3 kwa FAR Rabat ambaye ana uwezo wa kufika kule kwa pia akamkazia akapata sare. Ana uwezo wa kwenda kumkazia Al Ahly akamfunga mechi moja akafungwa mechi moja. Lakini JS Kabylie hapa nyumbani lazima atapigwa. Yaani lazima Yanga atamfunga JS Kabylie hapa nyumbani.
Kwa nini umeona nini?
Sasa sinaiona timu yenyewe ile imeungaunga ya kuungaunga tu na imechoka, kisema tu basi tu Yanga nao hawako imara sana, lakini walikuwa wanamfunga JS Kabylie hata kule nyumbani kwao.
Yanga nao hawapo imara sana.
Of course hapo imara sana, lakini sio mpinzani mgumu. Yaani JS Kabylie sio mpinzani mgumu. Yanga wanaweza kumfunga hapa nyumbani. Kwa hiyo naamini Yanga atapata alama 3 Benjamin Mkapa pale Yanga atapata alama 3 pale Amaan Complex dhidi ya JS Kabylie. Naamini atapata sare nyingine na FAR Rabat. Kwenye mechi ya Al Ahly lazima atashinda moja na atafungwa moja. Naamini hiyo haya matokeo ya aina mbili yanaweza kutokea hapa. Kwa either kufungwa mechi moja na Al Ahly naye ashinde mechi moja au kutoka sare mechi zote miwili. Naamini hapa chochote kinaweza kwenda kutokea. Lakini mpaka sasa Yanga kwa alama ambazo amekusanya ana nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali.
Tumalize na hili, Yanga chini ya kocha Pedro, umeionaje Ale?
Of course nimeiona imebadilika tofauti na ilivyokuwa chini ya kocha wa mwaka wa mbele Romain Folz.
Minuno.
Nimeona imebadilika kidogo, lakini tunahitaji kuona consistency zaidi. Hata Simba kwenye mechi ya kwanza chini ya kocha ya meneja Pantev ilibadilika, lakini mwisho wa siku ilikosa mwendelezo wa yale mabadiliko. Kwa hiyo hata huyu pia timu imebadilika kidogo. Kwa hiyo tunataka kuona consistency, mwendelezo wa hayo mabadiliko yake. Kwa hiyo naamini kwamba timu imebadilika kidogo, lakini tunahitaji kuona zaidi mwendelezo wa timu, namna gani ambavyo itabadilika zaidi kuelekea michezo inayofuata.
Shukrani sana.
Asante sana.